UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Wanawake wana dharura zao ambazo zinawazuia kufanya ibada nyingi. Miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya kuswali na ibada ya kusoma Qur'ani. Pamoja na kuwa wanachuoni wanasema kinachokatazwa ni kushika Qur'ani, sio kusoma Qur'ani. Kwa hiyo anaweza kusoma Qur'ani kupitia kwenye simu. Siku hizi Qur'ani ziko huko. Qur'ani ikiwa kwenye simu, jamani, hii sio msahafu. Sawa. Maana unaingia naye chooni, unaweza kuingia na msahafu chooni? Eh? Huwezi, hairuhusiwi. Lakini hii unaingia naye chooni, lakini humu ndani unaweza kuwa ume download Qur'ani, lakini hii sio Qur'ani, hii ni simu. Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wanasema mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani kwa kupitia kwenye simu, kwa sababu sio msahafu ule. Akapata fadhila za Qur'an. Lakini kuswali na kufunga hawezi kufanya hizo ibada. Lakini kuleta dhikr, Allahumma innaka afu, kuomba dua, zote hizo hazihitaji tahara, hazihitaji udhu. Kwa hiyo hizo anazifanya, tumeelewana? Kwa hiyo atumie fursa yake katika masiku hayo, kama yupo katika siku zake, alete adhkari kwa wingi, asome Qur'ani kwa wingi, aombe dua kwa wingi. Atakachokosa pale ni kusimama na kuswali tu peke yake. Kwa hiyo wanawake wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa, lakini ni muhimu kama unatufuatilia waweze kuelewa kwamba masiku haya ni ya kufanya ibada hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziruhusu kwao bila kuwa na tahara ya aina yoyote. Allahu a'lam. Naam.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.